Tuko na machifu ambao wanahusika na michongo ya Cheka Tu. Mambo vipi kaka?
Yeah, mambo ni poa sana nashukuru. Naitwa Bile Baba, mtaalamu fundi manyumba, babake na Levo. Tuko hapa kwa lengo moja, kuhakikisha tunapata mshindi ambaye atapata milioni 10 au sio bana, lakini mshindi wa pili atapata milioni 5 na mshindi wa tatu atapata milioni 2, na wote watapata viwanja pamoja na ajira ya Cheka Tu, ambao Cheka Tu ipo kila mwisho wa mwezi. Yanafanyika tamasha, kwa mtu anakuja kuperform anapata riziki. Nothing else.
Kabla tufika mbali, kwanza tunahitaji kujua gharama ya koti ya mavazi uliovaa.
Suti, kizungumzia suti kuanzia kiatu chini ni 250. Suti kwa ujumla ni 450. Cheni ni milioni 13 na laki 9. Kwa hiyo nimevaa milioni 14 na kitu.
Na miwani.
Miwani hizi nazo kuna mtu alikwangua. Unajua ndugu yangu, hauwezi kuvaa vitu vyote uji. Au sababu sometimes lazima utupie kamtupio. Kuna vyombo Cheka Tu jamani. Mambo ni mazito sana.
Okay, Baba Levo. Sawa, Baba Levo, hizo cheni sisi tunafahamu kuwa Diamond Platinumz alileta kwa ajili ya crew yake ya kumaanisha wasanii.
Yes.
Lakini wewe ni mtu tu wa karibu pale WCB, tunafahamu kuwa wewe ni msanii. Je, wewe umeipataje hiyo cheni?
Yes. Ni kweli Diamond alileta hizi cheni kwa ajili ya kuwapa wasanii wake. Rayvanny, Lavalava, au sio bana, Mbosso, wote wanazo cheni design hii. Hata wao wamenuna kuona Baba Levo kavaa cheni ambayo iko kama ya kwao, lakini kiuhalisia kabisa huu ni upendo wa Diamond kwangu, namna anavyonikubali, anavyoniheshimu tangu mwanzo alikuwa anasema Baba Levo una deserve kuvaa cheni ya WCB. That's why amenipa na nimshukuru kwa sababu uwezo wake anauonyesha, na ndio sisi kazi yetu ni kuwa-explainia watu ili wale wanafiki wazandiki au tunawaita siku hizi bamwizi basije baka mfunika. Lakini Diamond Platinumz anafanya vitu vizuri na tunasema inshallah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia. Ana safari yake ya kwenda Marekani, tunaamini ataenda kujaza na ataitangaza Tanzania vyema, sio kama yale yaliyotokea.
Baba Levo, Haya yalotokea juzi ni yapi haya?
Ni show ambazo hazijazi watu, au sio bana, show za kupigwa klipu, mtu anarekodi klipu za upande upande ili ionekane watu wamejaa, lakini unakuta mtu amepata watu wachache. So tunaamini kwa Diamond wametakuwa.
Hivi ni kweli Alikiba hajawahi kusupport chochote ambacho wewe uliamua kumsupport?
Ya, ni kweli Alikiba mwanzoni wakati wa Katigita tulikuwa tunafanya kazi pamoja, lakini baada ya hapo naona aliniweka kwenye kundi la watu ambao kama ni maadui, lakini mimi na Alikiba tunatoka Kigoma, ni mahomeboy, kwa hiyo tunatakiwa tusapotiane kwenye kazi.
Na pia tumeona msanii wa Rayvanny Voice amefanya vizuri sana kwenye trend za mitandao.
Yeah. Yeah.
Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na Voice?
Mac Voice ni msanii mchanga, ni msanii mpya, kwa hiyo tunampa muda, lakini sisi kabla ya kumpa nafasi next level tumeshamwangalia tukaona uwezo wake alionao. Kwa hiyo tunampa muda ili tuone anaweza ku maintain, kwa sababu kazi kubwa inakuwa ni ku maintain. Unaweza kuwa unafanya vizuri lakini ukafanya vizuri kwa muda mfupi ukapotea. Tumeona wasanii waliofanya vizuri hivyo wakapotea ni wengi sana, au sio bana? Mpaka kina Timbulo, kina nani, wote wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka wote. Na sasa tunategemea kwa Mac Voice itakuwa endelevu. Ni kama hata msanii wa Konde Gang labda Angela amekuja amepotea. Hata hajafanya hata show moja, kaishapotea.
Na pia kuna collab yoyote Mac Voice pamoja na msanii wako?
Yes, nataka afanye kazi na Snopa Mix Up Daddy ili kuhakikisha tunafanya connection vizuri. Ni watoto wetu, kwa hiyo hakuna mlolongo wote kwa wao kufanya kazi kwa pamoja. Ni kuamrisha tu, wewe na wewe fanyeni kazi hii. Basi biashara.
Tunamaliza kipengele Baba Levo, tunahitaji wewe hapo kama wewe utajie king wa Bongo Flava ni nani?
Diamond Platinumz kwa sababu ya namba na ngoma, hiti, tuzo.
Why Diamond?
Yaani unapoangalia uking unaangalia kwenye namba na matuzo na tunaangalia streaming, tunaangalia views, tunaangalia kila kitu, ndio unampa mtu tuzo. Au sio bana? Sasa huwezi kumnyima mtu ambaye anaongoza, anawazidi wenzake mara 10 mbele. Kwa sababu anawazidi mara 10, anayemfuata Diamond anazidiwa mara 10.
Kwa hiyo anajiita making kwa soma king.
Mtu kujiita king ni kutokana na ufalme wake, kwa sababu sikunaona kuna hata mara watu wanajiita marais. Sasa bana, rais wa Wasafi, rais wa nini, si rais wa nini, ni marais, lakini rais tu tunamjua ni mmoja, ni mama yetu Samia Suluhu Hassan. Basi kwa mtu akijiita king ni sawa, amejiita yeye, lakini mtu anatakiwa asubiria aitwe. Kwa bwana, wewe ni king, kama hivi tunavyomuita Diamond Platinumz. Au sababu kutokana na namba, jamani, naomba hii ikae vizuri. Namba ndo zinamfanya mtu aonekane msanii mkubwa.
Matamasha aliyofanya, video na ngoma alizokuwa kutoa, views zake, streaming zake, au sio bana? Tuzo alishawahi kuchukua. Hamna msanii mwenye tuzo nyingi za ndani na za nje kama Diamond Platinumz kwenye nchi hii. Sasa huwezi kumnyima mtu huyo nafasi ya kuwa namba moja ukampa mtu mwingine, itakuwa ni mambo ya fitna.
Okay sawa. Baba Levo, nani Diamond Platinumz aliwahi kusema kuwa amemweka Derek kwenye album yake ambayo inakuja. Lakini pia Alikiba naye anasema Derek atakuwepo kwenye album yake. Wewe unazungumziaje hili swala?
Diamond ana wasanii wengi sana wa Nigeria kwenye albamu yake, au sio bana? Na ndio maana tulimwambia akienda Marekani aende akafanye ngoma na Wamarekani ili kuchanganya, kwa sababu kufanya kazi na wasanii wa Nigeria tumeona hata Dayna Nyange amefanya nao, au sio bana? So it's not big deal sana. Kule Marekani ndio tunataka afanye kazi na watu wa Marekani na ni kuchanganya ladha kwenye muziki.
International, labda international collab Baba Levo, kwa kuwa unafanya music imekaa vipi?
Nimemuomba Diamond Platinumz hawezi kunipa support ya kuniunganisha na watu wa nje. Mbaya zaidi sasa, nitakiwa mwezi wakati anaondoka na mimi niweze kwenda. Lakini nimesaini juzi deal ya Active Media ambao wamenipa more than 100 million. Kwa ni lazima niwepo hapa ni participate kwenye kazi yao kuhakikisha kazi yao inaenda sawa. Lakini baada ya hapo, au sio bwana, niwaambie tu wazi kwamba na mimi naanza kwenda kuanza safari kutafuta international collab. Na niwaambie hizi hela hizi ambazo nimepewa na Active, ingekuwa ni mtu mwingine angeamua kuachana na Wasafi. Lakini mimi kwa sababu naamini 100% Wasafi ndio wa mgongo wangu, kwa siwezi kuondoka.
Na pia kuhusiana na nominees ya tuzo mwaka huu
Sasa mimi niingie kwenye tuzo, nimetoa hiti gani ndugu yangu? Au sio bwana? Tuzo wanaangalia mtu amepiga hiti, au sio bwana? Sisi tumepiga tu ngoma, tumechezwa hapa na hapa na hapa na hapa, ama piano hapa na hapa na hapa, bado. Au sio bwana? Na mimi sinaga tamaa, kwa naamini huko mbeleni itafika muda wangu nitaingia.
Kwa wale mkwaju uliofanya na Diamond unaona so hit song ya kuingia kwenye tuzo.
Sasa haikwenda kama ambazo zimeingia kwenye tuzo. Zilizoingia kwenye tuzo zimekwenda kuliko ile. Au sio bwana? Kufanya kazi na Diamond sio ndio umemaliza kila kitu, hapana. Mkwaju umeenda umbali mrefu, au sio bwana? Tatizo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa sababu nipo na watu wananifuatilia na kazi zangu zinaenda, kuna siku nitachapa itaenda, nitapata bahati ngoma itaenda, nitaingia kwenye matuzo. Na nikiingia kwenye tuzo nachukua.
Leo Harmonize anataka collab na Baba Levo, ni vigezo gani ambavyo lazima apitie ndio afanye collab na wewe?
Inabidi aongee na Diamond Platinumz.
Simba.
Yeah.
Baba Levo, tuzungumzie mchongo huu. Kwenye moja kati ya interview ambayo niliwahi kuiona, uliwahi kusema kuwa umemshauri Rayvanny asimuoe Paula kwa sasa kwa sababu anamsikiliza sana mama yake, au sio?
Yeah.
Jana kuna video clip ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kumuonyesha Paula pamoja na mama yake wakiondoka kuelekea shuleni, inasemekana hivyo, lakini kwenda kusoma. Je, huu mchongo ni kweli? Kwa sababu kwenye video ile inaonekana kama Mama Paula anasikia sauti za watu wanasema anaenda kusoma, lakini wanageukiana hivyo, wanaangaliana kama wanacheka. Unazungumzaje mchongo huu?
Rayvanny amemlipia Paula chuo mamilioni ya fedha kwa ajili ya kumsomesha. Kwa hiyo naamini 100% anataka aoe mke msomi. Ndio maana wameenda. Paula ameenda kusoma chuo, akimaliza chuo mambo mengine yataendelea.
Sio kwamba ni basi.
Hakuna bata, anaenda chuo. Niamini mimi ndio nimeniuliza mimi na mimi ndio nakujibu. Ameenda chuo, amelipiwa mamilioni ya fedha. Au sio bana, kwa ajili ya kwenda kusoma. Au sio more than zaidi ya milioni 40 na kitu kwa ajili ya kwenda kusoma. And then baada ya hapo atarudi, maisha mengine yataendelea.
Anasoma nini?
Sasa hiyo mimi ndo sijui, mimi mwenyewe sijasoma mambo ya bookkeeping and mambo ya uhanangu hayo. Mimi na nini nisome mambo ya kunichanganya kichwa mimi, na kati hela ziko hapa naziona, nikapoteze muda.
Bwana Baba Levo, cha mwisho MC na washikaji zako au mashabiki zako.
Yeah, mimi niseme wazi kwamba nawapenda sana mashabiki wangu, watu wananifuatilia, wanafuatilia muziki wangu, watu wananisupport, niko pamoja na wao. Mtu yoyote ananichukia, ananichukia bure, kwa sababu mimi sina chuki na msanii yoyote. Hata huyo Harmonize wenyewe anasema namchukia, simchukii kwa sababu ila yeye ndo alikuwa ananichukia mimi, akanipeleka mpaka polisi, akatumia makamanda kutangaza Baba Levo na nini, nikawekwa mambo ya lock up chini ya ulinzi na vitu kama hivyo, mpaka nikadhaminiwa. Sijawahi mimi kumshtaki kokote, sijawahi kumletea tatizo lolote, ila yeye ndo alinishambulia. So all in all, I'm good, I'm happy. Au sio bana, tukutane pamoja, tutakutana wiki ijayo na saini mkataba mwingine, tuwe pamoja, au sio bana, ili muweze kupata walau posho ndugu zangu, au sio bana, tunasaini mkataba mwingine wa more than 150 million.
Wakijizima data.
Na mimi najizima data.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania Super inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC kujiandikisha nasi kwa kuwasiliana na Bimasha Hussein kupitia nambari 0715 988 299 au barua pepe ya masha.hussein@tantrade.go.tz.